You were watching Dilunga TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala as-sabra nura wa ja'alahu miftaha lilfaraji wa faddala as-sabirina biajrin ghayru mahsub. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayyuhan nasu. Qala sha'iru: isbir wa in daqat bika al-hal farabbu rahimun wa kullu amrin lahu ma'alun. La tahzan fasabru fil qalbi nurun warridha liqada'i llahi ajmalu halu. Wa in bakaita fabki fi sujudi laylin fahunaka tuzanu ad-dumu'u wa ta'alu al-ma'alu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya swala hilo hilo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tutambue ya kuwa thamani ya mwanadamu ipo ndani ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waksuhu wa didduhu, lakini kinyume chake na mutaradifu yake hasala, majuto yapo ndani ya kuwa mbali na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azilee nafsi zetu katika takwa, ili tuwe ni katika miongoni mwa wenye kupata lazi zake na kuipata pepo yake. Allahumma amin. Ama watukufu wa Kiislamu, hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani isemayo alhayatu tahtaju ila sabri. Alhayatu tahtaju ila sabri. Haya maisha unayoyaona ndani ya hii dunia yanahitaji sana subira. Alhayatu tahtaju ila sabri, maisha ambayo kwamba tunayoambatana nayo lailan wa naharan, usiku na mchana. Haya maisha ili tuweze kufanikiwa katika sekta ya aina yoyote, basi yanahitaji tuwe na subira ili tupate kufanikiwa, ima tukiitaka dunia, lakini ima tukiitaka akhera. Hivyo vyote vinahitaji kuwa na subira. Ya ayuha nnas, innal hayata fi hadhihi dunya la takhlu min albala'i wal imtihan fala budda min as-sabri. Ya ayuha nnas, innal hayata fi hadhihi dunya fala takhlu min albala'i wal imtihani fala budda min as-sabri. Enyi watu, haya maisha ya ulimwengu tunayoyaona, basi la takhlu min albalai wal imtihani, kamwe hayaepukaniki na majaribio, hayaepukaniki na mitihani vyovyote vile utakavyokuwa, mahama kunta, lazima majaribio uyapate, lakini vyovyote utakavyokuwa lazima mitihani ikufike, kwa kuwa maisha ndo yapo hivyo. Ikiwa shuleni kuna mitihani, vipi maisha yasiwe na mitihani? Ikiwa shuleni kuna majaribio, vipi maisha yasiwe na majaribio? Na kwenye mtihani ndiyo kuna kufaulu watu, na kwenye mtihani ndiyo kuna kufeli watu. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsan amala. Unatoka hapo ni mtihani. La takhlu min albalai walimtihani fala budda min asabri fa innahu au fahuwa sirru najahi wa rahatul qalb. Kwa sababu hii subira ndani ya maisha ndiyo wasiratun ila najahi, ndiyo njia na ndiyo mwelekeo ambao uliokuwa mkubwa. Yani sirru najahi ndiyo siri ya mafanikio. Ukifanya kazi yoyote lazima kuwe na mitihani, kuwa na subira. Ukiwa wewe kiongozi, ukiwa baba, mama, mfanya biashara, kaza kaza kaza, wahalum majara, subira. Lakini subira ni nini? Subira kwa wanachuoni wa upande wa lugha, wao wakaifafanua namna hivi, wakasema ni mambo matatu fi lugha. Wakasema kwanza alhabsu watajalludu wathabat, maneno matatu katika upande wa kilugha. Kwanza wamesema alhabsu, kujizuia, na huko mmoja alisema alhabsu laisa madhhabi lakini na tafsiri nyingine hiyo sio alhabsu lakini kujizuia, lakini watajalludu, na kuvumilia, lakini wathabat, kuthibitika, ujithibitishe juu ya lile jambo unalolifanya pamoja na changamoto unazokutana nazo. Alhabs, jizuie, utakelwa katika kazi unayofanya. Alhabs, izuie nafsi yako. Lakini watajalludu, vumilia kweli maneno ya watu yanauma. Wasbir ala ma yaquluna wahjuruhum hajran jamila. Tumenaambiwa vumilia maneno ya watu, kiukweli ukiyasikiliza wallahi yanauma sana. Utafanyaje? Utapigana. Vumilia. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith. La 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 afi. Hao ni wanachuoni wa upande wa kilugha wamefafanua kwa maneno matatu: atajalludu, alhabsu wathabat. Wanachuoni wa kisheria na wao wakasema huwa habsu nafsi ala marafiqi taa. Habsu nafsi, kuizuia nafsi yako kwenye utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wa anil maas, na kujiepusha na maas. An-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi ar-radai wa in taftimuhu yanfatmi fasrif hawaha wa hadhiri an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasmi. Hiyo ndo nafsi. Kwa hiyo wa anil maas, na ujizuie mtu kujizuia na maas. Wakini wakaendelea wanachuoni hawa wakasema wa indal balai, na wakati wa matatizo, shida, kalaha, kelo kelo ambazo kwamba ukifanyiwa si mzuri katika maisha. Hao ni upande wa wana chuoni wa kisheria. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala Wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus wath thamarat wabashiri sabirina. Ishia hapo hapo, huko mbele acha. Mwenyezi Mungu, angalia sigha alizozitumia. Hii inatuoneshea kwamba hutoki katika maisha juu ya mitihani, huwezi ukaipukana mitihani, la takhlu minal balai wal imtihan. Kwa hii aya na sigha alizotumia katika lugha ya Kiarabu ni kutilia mkazo. Aliposema wala nabiluwannakum, alipotumia Mwenyezi Mungu lam na akaja kutumia inuni, wala nabiluwannakum, hii lam. Twende darasani kidogo tukumbushe hii uslubu, hadha uslubu, uslubu huu Mwenyezi Mungu ameutumia ni taakid, ni kutilia mkazo fi lughati al-arabia biistiqdami lami wan nuni athqila. Yani hapo hiyo lamu na nuni kuonesha kwamba wewe hutoki, hatutoki sisi kwenye maisha na mitihani. Lakini aliposema wala nabiluwannakum, tukasema lam na nuni imekuja kutilia mkazo biistiqdami lami wan nuni. Hii ni taukid, Allah ametilia taukidi. Kwa hiyo tutasemaje? Wala nabiluwannakum, wallahi wallahi lanakhtabirannakum, lanakhtabirannakum, nyinyi tutakujaribuni. Wallahi, kwa hakika kabisa tutakujaribuni ndani ya maisha yenu. Tena akaja lakini akasema juz'un minal khawf, bimaana kajele bishai'in minal khawf, bishai'in minal khawf, na inuni nuni atanwini tanwini tamkin. Tumeama kidogo kwa wale ambao waliopita shule, basi watatusaidia na wanaelewa. Kwa hiyo aliposema minal khawf, yani bijuz'in minal khawf, yani ni sehemu. Angalia aliposema minal khawf, yani minal khawf maana bijuz'i minal khawf. Watu wa grama wanajua, yani ni sehemu tu ya hofu minal a'dai, miongoni mwa maadui. Lakini lengo ni nini? Walaisa alkhawfu kulluhu, hofu hapa sio yote, ni sehemu tu ambayo tunayopewa ya hofu. Unaona? Lakini lengo ni nini? Liyukhaffaf ala nufusi, lengo Allah kutufanyia wepesi, sahlan, ndani ya nafsi, sababu ni mazito. Ndio hiyo minal khawf, sehemu tu ya khawf. Minal a'da, mithl khawf minal aduwi au minal faqri au minal amrad, miongoni mwa maradhi aweza ukapewa maradhi. Hapo tulikuwa tunaiangalia hii wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal minal khawf, tulikuwa tukielezea kiufupi faida tu kwa wale ambao waliopita darasani na sisi madarueshi kuendelea kupata faida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i, na kwa hakika kabisa wallahi tutakujaribuni nyinyi kutokana na hofu na njaa, lakini wanaqsi minal amwali wal anfus, na tutakujaribuni nyinyi kutokana na upungufu wa mali na upungufu wa nafsi, wathamarati, na matunda. Wabashiri sabirina, wape bishara njema wenye kufanya subira. Hii aya mimi sikuielewa kiundani undaki juu juu. Hebu tuingie ndani kidogo, tuidadavue, tuichambue kwa undani kwanza. Mungu anakusudia nini? Wal anfus wathamarat, Mungu anakusudia nini hapa aliposema wala nabiluwannakum? Hapa Mungu yukhbiruna anna al-ibtilaat juz'un min hayati al-mu'mini. Aliposema wala nabiluwannakum, kwa hakika kabisa tutakujaribuni nyinyi, kwamba hakika hii mitihani Ni juz'un min hayati almu'min, yani kumbe ni sehemu ya maisha yetu sisi, lazima Allah atujaribu. Kwa hiyo likikufika usisikitike, mshukuru Allah. Kama la kutatua, kaa chini, angalia njia ya kulitatua. Na aliposema bishai min alkhawf waljui min ala'dai au adh-dhurufu as-sa'ba, ile kwamba tutakujaribuni kutokana na hofu na njaa, kwamba kutokana na maadui, lakini pia maisha kuwa magumu, adhurufu saba. Hiza siku ukaamka hali ngumu, au wiki yote ikawa kwako uelewi. Kuwa na subira, tafuta njia ya kufanyaje ya kutoka. Waljui, na aliposema waljui, Allah atakujaribuni na njaa bisababil faqri au alqahti, kwa sababu Mwenyezi Mungu yaweza ukawa tajiri, mwisho wa siku akakupiga chuma ukawa maskini. Au alqaht, qaht ni ukame. Inawezekana katika nchi au wewe mwenyewe binafsi na familia yako siku hiyo ukaamka, au ndani ya mwaka mzima uelewi, kama mfanyabiashara na kama vile umelogwa. Inahitaji subira, subira inahitajika. Lakini wanaqs min al-amwali, aliposema wanaqs min al-amwali wal anfus, ay fuqdani al-mali, kukosa mali. Yawezekana Allah alikujalia mali, lakini mwisho wa siku ukafilisika. Yahitajika subira. Lakini au fuqdani al-ahbab, aliposema wal anfus, anakusudia wal anfus, kuwakosa al-ahbab, wale vipenzi unaowapenda. Fala budda min asabr, kuwa na subira. Mungu watu wako wa karibu sana huwa anawachukua. Fala budda min asabri, fahuwa sirru najahi wa lahati alqalb au alkhasarat au alkhasaratu fi ziraa wa rizqi. Aliposema wathamarati, au na matunda, Mungu atakujaribuni. Matunda atajaribu vipi? Ima wewe ni mfanyabiashara wa vilimo, tuelewane hapa haya namna walivyochambua wanachuoni hawa. Wathamarat, Allah atakujaribuni na matunda. Mimi sina matunda. Kuna watu wao wanafanya vilimo. Sasa yawezekana Allah akakujaribu kwenye kilimo, ukawa mwaka huo uliopanda na ukataraji uvune, Mungu akakupiga chuma, ukawa mazao yale hayakutoa kitu, au riziki, au pia riziki ikawa siku hiyo kwa kweli ukawa wewe hauelewi kinachoendelea. Wabashiri sabirin, wape bishara wenye kufanya subira, alladhina yasbiruna ala hadhihi alibtilaat bithawabi alazim. Aliposema wape bishara wale wenye kufanya subira, ambao wao wanaofanya subira juu ya haya matatizo ambayo kwamba wanayokutana nayo katika maisha haya ya kidunia. Mshairi anasema katika kuhimiza watu wawe na subira, kama tulivyosema as-sabru sirru najah wa rahatul qalbi. Anasema isbir wa in daqat bika alhal, isbir wa in daqat bika alhal farabbu rahimun wa kullu amrin lahu ma'alun la tahzan fasabru fil qalbi nur waridha liqada'i llahi ajmalu halu in bakaita fabki fi sujudi lailin fahunaka tuza'u ad-dumu' wa ta'alu al-ma'alu. Anasema isbir, kuwa na subira juu ya maisha. Wa in daqat bika alhalu, hata kama hali iwe ngumu vipi, kuwa na subira. Farabbur rahim, Mola mwingi, Mola wako ni mwingi wa rehma. Wa kullu amrin lahu ma'alu, kila jambo lina mwisho wake. Usikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wa kullu amrin lahu ma'al, kila jambo lina mwisho wake.
Akasema la tahzan, usihuzunike kwa kukosa vipenzi vyako. La tahzan, usihuzunike kwa kufeli biashara zako. La tahzan, usihuzunike kwa kusemwa semwa vibaya. La tahzan, usihuzunike kwa kupata hasara kwenye biashara zako. Fasabru fil qalbi nur, kwani mwangaza wako wewe ni subira ndani ya moyo, ndio mwangaza wa maisha yako. Anasema waridha liqada'i llahi, na kule kulizia kwako kwa yale Allah aliyokukadiria yale, ajmal halu, ndio hali iliyokuwa mzuri kabisa. Lakini imbakaita, ikiwa wewe utalia, imbakaita fabiki fi sujudi lailin, basi lia lia hali ya kuwa wewe ukisimama wakati wa usiku, swali mlilie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, mlilie Mwenyezi Mungu. Subira. Leo subira imekosekana kila sehemu, ndoa zimekosa subira, wafanyakazi tumekosa subira, wasomi tumekosa subira, wafanyabiashara tumekosa subira. Tena kama hizo ndoa ndo usiseme subira imekosekana kabisa. Yaani mimi ni darueshi, lakini simu nyingi sana za ndoa ni nyingi sana, bwana hivi na hivi na hivi. Wewe sasa ndo unakuwa mzee sasa, unapa kuwa na subira hili tu litaisha. Maisha yenyewe unayaona, tumekosa subira vijana. Kwa hiyo asabru, tuwe na subira ili tupate lazi za Allah subhanahu wa ta'ala na tufanikiwe. Huwezi kufanikiwa biduni sabri, pasi na subira. Si jambo zuri, lakini nigusie kidogo. Wakati tupo Libya mpaka sasa hali inaeleweka kutokana na hali ilivyo. Vijana wengi sana tuliokwenda nao walirudi nchi mbalimbali kwa sababu nchi haina amani. Lakini alhamdulillah vile vya umuhimu vinapatikana, mangine ni makweli mazito, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tu, Allah alotujalia kufanya subira ndogo, basi ndio hicho. Wenzetu ambao ndio hivyo, wengine wanakuwa wanajuta, lakini ni subira. Yani subira, subira. Anaambia wenzangu, wewe ukirudi nyumbani, wewe ukizungumzia subira utaizungumzia kama vile umeoa. Mtu alioa ndoa ataizungumzia vizuri sana. Si vizuri sana, lakini ndio mifano kunaeleweka mambo. Isbir ala masaibi dunya wa'malu anna Allaha ma'a sabirina wa man sabara zafira wa man sabara au wa man jaz'a khasira. Maneno hayo nikae chini. Anasema isbir masaibi dunya, masaibi dunya, masaibi, masaibi. Angalia hapo, kuna masaibi, kuna masaibi. Furuku lughawia. Ukisema masaibi, haya ni majukumu ya kimaisha. Isbir ala masaibi dunya. Na ukisema masaibi ndo hayo yote, lakini kwenye majukumu ndo inaingia yoyote, matatizo ya kidunia. Isbir wa'lamu anna Allaha ma'a sabirin, na tambueni ya kuwa Allah yu pamoja na wale wenye kufanya subira. Lakini waman sabara dhafira waman jazia khasira. Chukua maneno mawili hayo nakupa. Yeyote yule ambaye kwamba atakayeshikamana na subira, basi huo dhafira, wajada matlubahu, huyo amefanikiwa, atapata kile kinachostahili. Lakini waman jazia wajazia waman jazia, na yeyote mwenye asiyekuwa subira, asiyevumilia ndani ya maisha, khasira au khaba wa khasira, amepata hasara, hasala kubwa kabisa. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye kufanya subira. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijab. Alhamdulillah, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba al-ilma yuqarribuhu ila mawla. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, i'lam anna sabra huwa miftahu al-faraj wa huwa zadu al-mu'mini fi darbi al-hayat. Ama baada ya kumshukuru Allah kwa mara ya pili na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuhusieni pasi na kuhusia, pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili. As-sabru, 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 ya ayuha nnasu innal hayata ad-dunya la takhlu, innal hayata fi hadhihi ad-dunya la takhlu min albala'i wal imtihan fala budda min as-sabri, fa huwa sirru an-najah wa rahatul qalbi. Vitu viwili tu vikiwa na subira. Ukitaka mafanikio kuwa na subira, ukitaka raha ya moyo kuwa na subira. Ayuha almuslimun, enyi watu, ilamu anna sabra, tambueni ya kuwa subira huwa miftahu lilfaraj, ni ufunguo wa maisha. Faraja ni kwamba labda ulikuwa ndio hiyo kwanza, ukisema Allahumma farij qulubana hakaza, au kuna alfaraju ukipita kwa sukun alfarj, lakini hii sio tafsiri nzuri alfaraj. Na kuna ile Allahumma farij quluban hakaza, fulughu lughawi hakaza. Kwa hiyo enyi Waislamu, tambueni ya kuwa subira ndiyo miftahu ya maisha, lakini wa huwa zadul mu'mini, ndiyo bekali ya mu'mini, ndiyo nembo ya mu'mini fi darbil hayati, katika haya maisha ya ulimwengu. Waman tazawwada, na yeyote mwenye kujipamba na subira, waman tazawwada bisabri balagha manzila saada, yeyote atakayejipamba na subira, mtu huyu atafikia daraja la furaha wa ridha na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu ala ma aqul qal qaulullahi ta'ala, na ushahidi juu ya yale ninayoyasema ni hii aya ya Mwenyezi Mungu hapa, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ay anna Allaha yu'ti sabirina ujurahum kamilatan biduni addi wa hisab. Hakika Mwenyezi Mungu atawapa wenye kufanya subira malipo yao, ujurahum kamilatan, malipo yao yaliyokuwa kamili, biduni addin, tena pasi na kupimwa, ndo addin, wa hisabin, na kuhesabiwa. Akasema kwa sababu gani? Lifadlihim, kwa sababu ya kusubiri kwao. Lifadlihim, kwa sababu ya ubora wao. Lifadlihim, kwa sababu ya manzila yao yaliyokuwa kubwa kabisa. Wanabihu yaqul, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wama u'tiya ahadun ataan khayra min as-sabri wa awsa'a min as-sabri, na hakupewa mtu wa aina yoyote ataan khairan, zawadi iliyokuwa bora, wa ausaa, na iliyokuwa mzuri zaidi, wa ausaa, na iliyokuwa pana zaidi, yenye thamani zaidi, mina sabri, kuliko mtu ambaye aliyepewa subira. Kwa hiyo hadithi inatuonesha ubora wa subira, kuwa utakavyokuwa. Kama subira hauna, we ni mtihani. Allah atujalie tu watu wenye subira kwenye majambo yetu. Hadithi hii rawahu Bukhari wa Muslim. Lakini isbiru watawakkalu, Fanyeni uvumilivu, tufanye uvumilivu kwenye majambo yetu na tumtegemee Allah. Watadhakaru, na tukumbuke anna shadaida tazulun, like haya matatizo mashaka mashaka haya ni yenye kuondoka. Walfaraja atin, lakini furaha huwa inakuja mbele yake, kama walivyosema wasemaji, alyaumu yaumani yaumun laka wa yaumu alaika isbir. Siku hizo wanasema zipo mbili, kuna siku unakuwa mtu unaamka vizuri, lakini kuna siku unaamka wewe lofa tu, yaani kwamba hata ile la chai unaitafuta. Kwa hiyo ukiamka katika hali nzuri, basi itumie vizuri, isiwe hiyo hali nzuri ikawa kwa sababu ya kuingia motoni ukawa unaozi watu. Lakini pia ukiamka na hali mbaya, basi pia kuwa na subira. Isbir wa in daqat bika alhalu, la tahzan farabbur rahimun wa kullu amrin lahu ma'alu. Chukua hicho kipande, wa kullu amrin lahu ma'alu, kila jambo lina mwisho wake. Hakuna kitu huu mchana tunaouona ipo siku utaisha, tutalala, lakini pia asubuhi pia itaingia. Kwa hiyo tuwe na subira, lakini tutambue kwamba matatizo haya yanaondoka. Wama ba'dul usri illa yusrun, baada ya ziki faraja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma wa khususan minhum man istahqa bil khilafati qatil kufar wa zandiq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما فهم النبيين والصديقين. ربنا اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم.
Only on Dilunga TV.